Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, as'alu Allah alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha an yu'inani fiha. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo, kabla ya kukwambieni kichwa cha habari, kwanza kabisa ninamuomba Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunyanyua mbingu saba pasina nguzo anisaidie katika kuileta mbele yenu. Ndugu Waislamu, 30 alama min alamati saati sughra. Nitazungumzia alama 30 za kiyama. Naam, kipo karibu kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Muhammad, fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah faqad jaa ashratuha fa'anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Ni kitu gani basi wanadamu wanachokisubiria isipokuwa ni kiyama kuwajia ghafla pasi na taarifa? Bila ya shaka, faqad jaa ashratuha, alama zake zote zimeshakuja. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum. Lakini bahati mbaya, pamoja na alama kuja, waonyaji kuwa wengi, lakini wanadamu hawana kumbukumbu, hawatafakari, hawana mazingatio katika hilo. Na katika alama hizi za kiyama, hasa alama ndogo, ndugu Waislam, ziko nyingi mno na zote zimeshadhihiri kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kiislamu. Tunazosubiria ni zile alama 10 ambazo Mtume anasema zitakapo mojawapo ikitokea zitafuatana kwa haraka kabisa. Nazo insha Allah tutaandaa khutba inayozungumzia alama 10 za kiyama zilizokuwa kubwa. Hizi ndogo basi, wanasema wanawazuoni, dalilun min aladillati addallati ala sidqi nubuwati sayyidi almursalina Muhammad. Alama hizi ni dalili tosha zinazowaelewesha wanadamu juu ya ukweli wa mtume wa utume wa Mtume Muhammad. Kabla ya karne 14 au 15 zilizopita alizitabiri na kuzieleza na vitu tunavyo katika mujtamai wetu. Ndugu Waislam, al-alamatu al-ula fima rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyopokea Imamu Bukhari inayosema idha dhuyi'at al-amanatu fantadhir as-saa, amana itakapopotezwa, itakapopotea, basi subirini kiyama. Ni moja katika alama zake amana kupotea. Akaulizwa Mtume, kaifa idhaatuha ya Rasulallah, namna gani amana itapotezwa au itapotea au itatoweka? Akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri as-saa, utakapoona mtu kapewa wadhifa usiokuwa wa kwake, mtu kapewa kazi isiyokuwa fani yake, elewa kwamba kiyama kipo karibu na ni moja katika alama zake. Allahu Akbar! Utakapomwona mtu amechaguliwa kuwa imamu na kiongozi katika msikiti, wala yastatiu qira'ata alqur'ani, Qur'ani yenyewe hana uwezo kuisoma ipasavyo, anaivunja na kuibomoa na kuiporomosha, elewa ya kwamba ni dalili za kiyama. Utakapomwona dereva wa daladala Amepewa cheo au wadhifa katika sehemu yoyote ambapo hakusomea na hana fani hiyo, ni kwa sababu tu kuna wasita fulani, elewa ya kwamba ni dalili ya kiyama. Mifano iko mingi na sina haja ya kuzitaja. Tosheka na hilo. Utakapomwona mtu kapewa hadhi, cheo, nafasi ambayo hana haki nayo, hakusomea, si fani yake, elewa ya kwamba subiria kiyama, moja katika alama zake. Ndugu Waislam, alalamatu alula, imma alama ya pili, fima rawahu at-Tabarani wa sahahahu al-Albani, ni hadithi aliyopokea al-Imamu at-Tabarani na ndi hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani, inayosema katika alama ya pili, kathratu mauti al-faj'ah, kukithiri kwa vifo vya ghafla ni mmoja katika alama za kiyama. Hadithi hii aliyopokea At-Tabarani na aliyosahihisha Al-Albani, Mtume anasema inna min amarati saati an yadhhara mautu lfaj'a, hakika miongoni mwa alama za kiyama kukithiri kwa vifo vya ghafla, jambo ambalo liko wazi. Mtu analala usiku moja kwa moja anazimia, kesho watu wanazungumza, tuliswali naye Isha, nilikuwa naye sehemu fulani, kulikoni, imekuwaje, mbona ghafla, alikuwa anaumwa? Hapana, kaugua siku tatu tu. Ndiyo mmoja katika alama za kiyama, vifo vya ghafla. Ima alama ya tatu, kathratul qatli, kukithiri kwa mauaji. Fima rawahu al-Imamu Muslim, ni kutokana na hadithi aliyopokea Imamu Muslim inayosema Mtume anasema la taqumu saatu, haitosimama kiyama, hatta yakthura alharju, mpaka alharju ikithiri. Qalu, wakasema masahaba, wama alharju ya Rasulallah, ni kitu gani hiyo harju ewe Mtume wa Mungu? Akasema Mtume, alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Sina haja ya kutoa mfano, ulimwengu na ardhi hii hivi sasa damu inamwagika, watu wanauana na kuuawa, ni dalili za kiyama. Sina haja kwa kukupa mfano ardhi gani watu wanauana au wanauawa, wewe mwenyewe unafahamu. Tosheka kwamba haya yanayotokea, kiongozi wa umma, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad ameshatabiri hicho. Alalamatu rabia, imma alama ya nne ya kiyama, taqarabu azamani, zama kukaribiana. Fima rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyopokea al-Imamu Bukhari. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zamanu, haitosimama kiyama mpaka zama zikaribiane. Mwaka uishe kama mwezi, mwezi uishe kama wiki, wiki iishe kama siku, siku iishe kama mlipuko wa moto. Baadhi ya wanawazuoni wakasema si kusudio hilo, huenda lina maana nyingine, na maana yenyewe kukaribiana kwa zama, yani safari za watu zitakuwa karibu. Safari ambayo walikuwa wakiisafiria kwa muda wa wiki au mwezi, hivi sasa wanakwenda pahala hapo kwa masaa tu, ndio kukaribiana kwa zama. Ni tafsiri moja ya wanawazuoni, na tafsiri nyingine mwaka kuwa kama mwezi, mwezi kuwa kama wiki, wiki kuwa kama siku. Na tunaona sisi wenyewe uhai tu uwepo. Mahujaji hivi sasa wamerudi kutoka katika viwanja vitakatifu. Baada ya muda mfupi utasikia wengine wanajiandaa kwa ajili ya kusema labbaik Allahumma labbaika. Ndugu Waislam, alalamatu alkhamisa, imma alama ya tano, intisharu riba wazina wa shurbi lkhamri, kukithiri kwa riba, kukithiri kwa zina na kukithiri kwa pombe.
Fima rawahu Tabrani wa sahahahu al-Albani, hadithi aliyopokea al-Imamu Tabrani na iliyopitiwa na al-Imamu al-Albani.